Quanto fanno molte donne, anche in questo tempo di emergenza sanitaria, per prendersi cura degli altri.
Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya tafakari kuhusu dhamana na utume wa wanawake katika fumbo la ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu pamoja na utume wao kwa kanisa katika ujumla wake, Jumatatu ya Malaika katika kipindi cha Oktava ya Pasaka tarehe 13 Aprili 2020, ameelekeza mawazo na shukurani zake kwa wanawake wanaoendelea kujisadaka bila kujibakiza katika kipindi hiki cha kipeo cha maambukizi makubwa ya homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Hawa ni mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu unaotekelezwa na madaktari na wauguzi wanawake, bila kuwasahau wanawake walioko kwenye vikosi vya ulinzi na usalama, askari magereza pamoja na wafanyakazi wanaoendelea kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Baba Mtakatifu ametambua uwepo wa wanawake na wasichana ambao wako karantini, lakini wanaendelea kuhudumia familia zao, wanawatunza watoto, wazee na walemavu. Kwa bahati mbaya, wanawake ni kati ya wahanga ambao wanaweza kukumbwa na mashambulizi na nyanyaso mbalimbali. Ni watu wanaobeba sadaka kubwa katika kuzitegemeza familia zao. Baba Mtakatifu anawaomba waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwakumbuka na kuwaombea wanawake na wasichana ili Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aweze kuwakirimia nguvu na ujasiri wa kutekeleza dhamana na majukumu yao katika familia na jamii katika ujumla wake. Mwishoni, Baba Mtakatifu amewatakia watu wote baraka na furaha ya sherehe ya Pasaka. Katika kipindi hiki anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuendelea kushikamana na kuungana katika sala pamoja na kusaidiana kama ndugu wamoja.